Umeipata ile story ile?
Ipi? Kwa unabidi uniambie.
Ile story ya kocha wa makipa aliyekuwa kocha wa makipa kipindi hicho.
Wa Simba. Najua ameshaondoka.
Ameondoka.
Ameondoka bwana.
Wananchi bwana ameishikilia njuga sana bwana, mnawasema wenzenu kama wanafanya hizo harakati.
Kwa upande wao mimi siwezi kuwazungumzia sana, siwezi kuzungumzia sana hilo swala, lakini wenyewe wanajijua, wanaijua timu yao, wanajua udhaifu wao, sawa eh? Udhaifu wao wanaojua. Kwa hiyo Makolo FC ni timu ambayo kwanza ina mshindani kwa sasa. Ni timu ambayo haina inayomfukuzia, yani sijui inafukuzia nini.
Haina mshindani.
Haina mshindani, yani Simaanishi hivyo.
Kwa hiyo wako vizuri sana.
Sawa eh? Hakuna timu inamaanisha kwamba Makolo hakuna timu ambaye pale anaifukuzia. Kwa sababu gani? Makolo yani ashajikubali kwamba yuko chini. Haiwezekani sasa hivi anafikisha mechi 10, Yanga yuko 9, lakini Yanga yuko juu yake. Pointi 23. Sawa eh? Lakini Yanga yuko juu yake. Na Yanga ana mechi nyingi mkononi na hajapoteza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni Makolo mimi simhofia. Yaani kwa upande wangu binafsi timu ambayo naweza kuihofia ni Singida. Kwa sababu ni wazuri sana. Azam FC ni timu ambayo imetoa draw kwetu. Ingawa Makolo wamejitahidi na walilogaloga kidogo hapa. Kwa hiyo lakini kusema upande nikizungumzia nikirudi tena upande wa Simba kwa makocha wa makipa wafanye walichokifanya, wanamwamini yule kocha sio sahihi, ndio maana wamemfukuza, wamlete ambao wanamuona sahihi kwao.
Kwani wamemfukuza?
Za ndani kabisa. Za ndani kabisa wana Mwanashabari yule ameondoka bwana. Wana Simba wenyewe wanajua kwamba yule hayupo.
Kwani ni kweli vile ambavyo ilikuwa kama taarifa ilivyotoka jana, kwani kuna wananchi mmelishikilia njuga sana hivi?
Mimi naamini Manula.
Manula na nini?
Manula ndio sababu ya yule kocha kuondoka pale. Magoli anaofungwa, Manula anafungwa magoli ambayo ya ajabu kabisa.
Sasa kuna taarifa nyingine ambazo zimetolewa, sasa Manula anahusika wapi hapa?
Manula ndio ambaye yule kocha ndio ambaye anamfundisha yule Manula, sawa eh? Yaani kocha Manula yule bila kocha hawezi kufanyaje? Kuishi. Kwa hiyo Manula ndio sababu kubwa yule kocha kuondoka. Sawa eh? Ndio sababu kubwa yule kocha kufanyaje? Kuondoka. Imefika hatua anamuuliza Manula, vipi? Mbona magoli ya ajabu unafungwa? Anasema kocha anifundishi hivi. Anifundishi. Ingawa anafundishwa, sawa, kocha ni mzuri lakini Manula mwenyewe ndo mbovu. Hatuwezi kumuita Tanzania wani sasa hivi. Hatuwezi, anatuharibia jina. Anatuharibia sifa.
Anawaharibia sifa.
Sana, hawezi kuita Tanzania wani. Yaani nchi itoke huko Manchester City je hapa mtafute kipa bora umtaje Manula? Huwezi, hawawezi.
Simba kamaliza mechi na Namungo. Kuna mechi 7 ugenini. Unaiona Simba kwenda kupata matokeo katika mechi hizo zote?
Kwa upande wangu kwanza naionea huruma sana. Huruma sana sana kwa sababu Simba kwanza Simba naipa sifa kubwa. Makolo FC sawa eh? Makolo FC wana timu, wana mechi 7. Hizo mechi 7 pale ukiangalia kuna mechi na Ruvu, ana mechi na Polisi, ana mechi na Mbeya City. Alafu ukiangalia hizo mechi 7 zote ni ugenini. Kwa upande wangu kwanza nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu najua kule Simba akijitahidi anashindaga kwa Mkapa tu. Lakini kule ugenini hatoboi. Hatoboi. Na naamini point ambayo hizo mechi 7 anaweza kwenye mechi 7 3 akafungwa 4 akatoa draw. Win hamna. Hamna win hapo.
Mechi hizo zitaenda kuchezwa akiwa kocha aliyekuwa kocha msaidizi ameenda kusoma leseni A bwana, amemwachia mgeni. Mwenyeji ameenda kusoma. Sasa huyu mgeni ndugu yangu mwananchi, una neno gani hapa?
Kocha gani kwa ananiambie?
Si Matola ameenda kusoma leseni A.
Matola. Bwana Matola. Matola bwana, mimi na historia yake. Matola bwana yule hajaenda kusoma, yule amekimbia Simba. Sawa eh? Ameona bwana hii Simba inakuelekea siko. Hata itamwangukia yeye. Kwa hiyo bwana amekimbia Simba. Na yule pale Mgunda bwana namuonea huruma, angebaki Coastal Union. Ni timu ambayo ilikuwa inampaza sana. Hauwezi kumuita Guardiola Mgunda, hauwezi kumuita Guardiola. Guardiola mwenyewe akija kusikia Mgunda anamuita Guardiola, I say anabadilisha jina. Guardiola hawezi kumfananisha na Mgunda hata mara moja. Sawa? Kwa hiyo na Simba anakosea, hafanani kabisa. Kwa hiyo Mgunda bwana, kwanza namshauri mimi kama shabiki wa Yanga na kama ni mpinzani wangu, kwa sababu alijitahidi sana mwaka msimu uliopita katika FA alitoa draw na mimi finali 3-3 nikamfunga penalty eh. Kwa hiyo ni mpinzani wangu kwenye ukochi. Sawa eh? Lakini kwa upande mwingine namshauri pale aondoke bwana.
Wewe unataka kusema kwamba Matola kapima hizi mechi 7 akaona hapa stoboi hapa, au sio? Au za ugenini hizo?
Matola zote amepima hizi 7 za ugenini. Akiangalia pale anamuona Ruvu, anamuona Polisi, anamwangalia Mbeya. Mbeya bwana iko vizuri. Sawa eh? Mbeya haitaki kukaa chini kule. Kwa hiyo akiangalia, akaona huko hapa sitoboi. Na hapa niondoke mwenyewe kabla sijafukuzwa. Kwa sababu wana Simba wenyewe za chini, sawa, za ndani kabisa. Wana Simba walikuwa wanataka wamfukuze. Mashabiki wa za ndani. Za ndani.
Mwananchi, shukrani sana bwana, shabiki wa Yanga umetoka kuzungumza naye. Unaweza ukaacha comment yako kwa vitu ambavyo tumezungumza hapa. Asante. Bwana.